Si. Wewe umekuja kuchunga ng'ombe, umekuja kurara. Halafu nakuja na kuangalia tu umerara, na kuangalia umerara, maana yake nini?
Nilizidiwa mme wangu. Nilizidiwa tumbo nikaona nipumzike kidogo.
Yaani tumbo lako na thamani kuliko ng'ombe wangu. Aya, umechukua nyumbani ng'ombe wanne. Sasa hivi nakuta kuna moja, mbili, tatu. Ng'ombe mwingine iko wapi? Ile ndama iko wapi? Ile ndama moja nyeupe iko wapi? Niambie ng'ombe yangu iko wapi? Niambie ng'ombe yangu iko wapi? Nitakufanya kitu kibaya ujue. Ng'ombe yangu iko wapi? Tazama ndama moja misioni imekwenda wapi? Unaujua vizuri utaratibu wangu. Wewe sio mgeni kwenye utaratibu wangu. Unaujua vizuri utaratibu wangu ni nini? Utaratibu wangu unaujua. Unataka kuleta mambo ya kijinga wewe. Sasa toka ukatafute ng'ombe. Toka nenda kamtafute ng'ombe wangu alipo mpaka umlete. La sivyo usirudi nyumbani. Usirudi nyumbani nakwambia. Tafuta ng'ombe yangu ilipo. Tafuta ndama yangu ilipo ilete nyumbani. Hautokuja nyumbani, hutorara wewe. Nisikilize vizuri, hutorara wewe. Nisikilize vizuri. Kamenyi nganangwe. Kamenyi nanangwe. Hutorara nyumbani, tafuta ng'ombe yangu, tafuta ng'ombe ulete nyumbani. Nyanyuka, nyanyuka. Naleta mambo ya kipuzi. Naleta mambo ya kijinga. Yaani ng'ombe ndani uchukue utoke na nyumbani ng'ombe wanne alafu tena nakuja kutuka ng'ombe watatu. Hiyo moja imekwenda wapi? Imekuza. Usilete mambo ya kipuzi.
Vipi tena mke wangu?
Tumbo nasikia linanikata. Hivi mtoto wangu atakuwa salama kweli?
Hapo ndo unapokorofishana mimi na wewe. Mtoto wako yupo kwa mumewe, eh? Saa hizi unasema tumbo linakukata, mtoto wako atakuwa yupo salama, afanywe nini huyo? Mtoto yupo salama, acha hizo ni dalili za uvivu mke wangu. Hebu tuendelee na kazi.
Mume wangu, kila kitu kina sababu zake. Halafu yule ni mtoto ujue.
Kusudi zake ndo ananiambia nini?
Vanyanga, mtoto yule.
Mama.
Mwanangu, nini shida? Nyamaza basi uniambie.
Mama, mimi siwezi kurudi tena huko. Siwezi.
Nini shida?
Nimechapwa mimi mama.
Ha?
Na ng'ombe wa mume wangu amepotea. Sasa mama, mimi nikirudi si ataniua. Ataniua mimi mama.
Basi nyamaza mwanangu. Sikiliza nikwambie, wewe utorudi kule kwa mume wako. Tunaondoka wote nyumbani.
Nyumbani kwa nani? Kwangu mimi? Eh? Hivi mke wangu, kwa nini unajitoa akili? Eh? Kwa nini unajizima ufahamu wewe? Ina maana hujui kama huyo ni mke wa mtu? Wewe hujui kama huyo sisi tumeshakula mahari zake? Sikiliza nikwambie. Ujinga unaotaka kuufanya kwangu mimi haiwezekani. Naomba mruhusu arudi kwa mumewe. Alafu wewe rudi hapa tuendelee na kazi.
Mume wangu, kuwa hata na huruma, mtoto huyu jamani.
Wewe unahisi huyo mimi simuona huruma? Unahisi huyo mimi sio damu yangu, sijisikii uchungu? Lakini kupigwa na mumewe inakuwaje eti kupigwa na mumewe ndio arudi hapa nyumbani kwetu sisi?
Baba, mimi siwezi kurudi huko tena baba.
Kelele wewe. Wewe mara ngapi nimekupiga mke wangu, ulishawahi kurudi kwenu? Sikia. Mruhusu aondoke kwa mumewe. Mruhusu sasa hivi aondoke kwa mumewe kabla hujapandisha mashetani yangu. Ina maana wewe sisi ng'ombe wale tuliochukua, eh? Leo hii huyo tukirudi naye nyumbani sisi tutawatoa wapi ng'ombe wa kumrudishia yule bwana? Huko unaogopa kula. Sasa nitakuua mimi mwenyewe. Nitakumaliza mimi mpuzi. Ala, wote mimi habari za kijinga. Alafu wewe nimekwambia twende tukafanye kazi pale. Yule mwache yupo kwa mumewe. Shida nini? Unataka kuletea habari za kivivu kivivu bwana? Siletee mimi mambo ya kijinga. Mpuzi, hebu tuende. Sio weka hapo tufanye kazi. Unataka kuletea mimi upumbavu bwana? Wewe vipi bwana?
Lazima utumie akili. Leo hii tukidaiwa ng'ombe wako wapi? Wewe una ng'ombe wa kurudisha? Ala. Jinga sana wewe. Alafu nyinyi wanawake sijui mpoje. Yaani akili za kwako wewe na za yule mwanao wote wapuuzi watupu. Utakufanya kitu kibaya. Inuka tuendelee na kazi. Tumeelewana?
Mwenyekiti.
Karibu ya.
Asante.
Na nyumbani.
Nzuri tu, asante, asante sana.
Nasubiri nikakuletee kitu pale.
Hapana, hapana mwenyekiti. Mimi nimekuja sina mambo mengi tu.
Ima mamangu.
Hapana.
Kwema lakini.
Kwema.
Haya. Karibu.
Asante. Baba mwenyekiti, hapa mimi nimekuja kuhusu yule mtoto wa kike anaitwa Nyangi. Unajua Nyangi ameolewa akiwa mwanafunzi bado mdogo sana. Kwanza yuko form 2 na mimi ndo mwalimu wake, lakini wazazi wake wamemwozesha kwa Mandali, na hivi tunavyoongea ni mjamzito wa kujifungua leo kesho.
Sasa naomba nikuulize. Toka mtoto anaolewa mpaka anapata mimba tumbo imekuwa kubwa. Kama wewe kuona tete yake za watoto siku zote ulikopo wapi?
Mwenyekiti, mimi nahitaji tumsaidie yule binti, anateseka sana, angalau apate haki zake ya kuachishwa shule pamoja na ndoa za utotoni ambao sio nzuri katika maisha yetu. Nisaidie mwenyekiti, hata sijui nafanyaje.
Wewe siku zote ulikopo wapi? Mpaka mtoto anafikia hatua anaolewa mpaka amepata mimba tumbo kubwa, na wewe unasema unatetea haki za watoto. Wewe ulikopo wapi siku hiyo? Mpaka unakuja leo kuniambia wewe mwenyekiti sijui nisaidie mtoto kapata ujauzito. Mimi nitakusaidia nini mpaka hapo nafikiri wewe? Na ukizingatia mambo katika kitongoji chetu hapa ni hali ya kawaida. Na huyo ambao unaosema wewe huyo unaosema wewe Mandai hapa kwetu ana nguvu. Mimi kama mimi simwezi Mandai. Watu wote wanajua hapo, watu wote hapo kote wanajua kwenye kitongoji hiki Mandai ana nguvu. Mimi Mandai simuwezi mama, ninakuomba wewe nenda. Na vile vile mama, usipende kuingilia maisha ya watu, hayo ni maisha yao, wewe hayakuhusu. Umesikia eh? Wewe nenda kafanya yako yanayokuhusu wewe, yako mwenyewe nadhani si kama unayaweza hapo ulipo. Unataka kuingia maisha ya watu hivi iweje mama? Mimi kuingilia masuala ya watu si Mandai, mimi siwezi. Kama wewe unaweza, wewe mama nakuomba wewe nenda kafanya hiyo mambo. Kinachokuomba hivi sasa nilivyokuomba wewe mama nenda.
Lakini mwenyekiti, jaribu kuwa na huruma kama mzazi, yule binti apate haki yake.
Yaani kesi za mara hapa mimi hamniletei. Mnauziana viwanja huko, mnakula wenyewe hela zenu, mambo mengine mengine ya hela, mambo ya hela aki kesi za mimba sikafanya nini, usikafanya ndio mnaniletea mimi. Kwa zile kesi ambazo ajabu ajabu mimi ambazo zinaingiza hata shilingi 10 ndio mnaniletea. Lakini kusema kesi hii mwenyekiti atapata hata shilingi 500, mnaona bora mmaliza. Ninachokuomba mama nye kamalizeni kama mlivyomalizana kesi zile za viwanja zile, na hii iwe hivyo hivyo. Sawa eh? Samahani mamangu eh? Kama nimekukwaza naomba unisamehe. Usije ukaniletea shida hapa kwangu. Sawa mama? Anisalimie. Kesi za viwanja za mambo ya kula waleti. Sijui nani kati wa mimba, mimba si vitu vya kawaida hapa mtaani kwetu. Watoto wote hapa form 2 darasa 7 wote wana mimba hapa na kesi zinaishia humu tunamalizana wenyewe. Oh mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti. Mimi mwenye yangu ananishinda. Wewe mama hujui hata kesho hujui kesho hujui hata kesho hujui unakula nini. Unakuta mambo ya watu, oh mtoto fulani katoa mimba mie, haki za binadamu utaziweza wewe? Haki za binadamu mwenyewe Mungu tumwachie Mungu mwenyewe.
Odi.
Hivi mbona unakonga kaonga kama mwizi, unataka kuiba?
Hapana bwana Mandala, samani sana. Kilichonileta hapa ni kuja kukupa taarifa juu ya ng'ombe wako walivyoingia kwenye mashamba yetu. Ameharibu mazao kweli kweli na tumeshindwa kuvumilia. Imebidi tumhifadhi katika zizi letu mpaka utakapokuja kuja kumchukua ng'ombe wako. Sasa ukitaka kuja kumchukua lazima uje na faini, ama la tutaendelea kumshikilia mpaka utakapokuja.
Hivi hakiri ninafanya kazi kweli? Ng'ombe inayekula majani nikosa? Are nini sasa?
Karibu sana na tumeshindwa kuvumilia.
Ameharibu nini? Ndio mwikamate ng'ombe yangu. Imekula majani, kula majani nyongo mtaka are nini? Are nyama. Ng'ombe nakosa gani? Kama umekamata ng'ombe sasa nakuja kwangu kushtaki, kushtaki nini? Vitu vingine vya kutumia akili tu. Sawa, nakuja.
Sasa ng'ombe nayo kula majani na kamatwa, kula majani na kamatwa. Ila kare nini? Sasa ikare nyama ikare binadamu. Ukishusha na ukata mikono. Haki ya Mungu.
Mume wangu, naomba unisamehe. Ni bahati mbaya, sikutarajia.
Na kusamee nini? Wewe kuacha ng'ombe zako zinakwenda kwenye mazao ya watu.
Sikupenda mimi litokee hilo.
Nishakugeshe mbangeno. Hey! Nishakugeshe. Unachukua ng'ombe hapo wanne na kwenda kule, ng'ombe anatoka nikiwa na kutoroka na kwenda kule kwenye mazao ya watu. Mimi nalipa nini? Baba yako anaweza kunipa hizo ng'ombe? Ana kipato yule. Si masikini wa kutupwa. Wewe unachukua ng'ombe baada ya kwenda kuchunga na kwenda kurara mpaka ng'ombe anapotea. Ng'ombe anakwenda kula mazao ya watu, mimi nalipa nini sasa? Mambo ya kuoa vitoto hivi, vitoto ambavyo havina akili, havina uchungu na pesa ya mtu. Itamvua, nyosha mikono, nyosha. Nyosha.
Mama Nyange. Mama Nyange. Wewe naye upo hapo tu mtu paka apige makelele. Hebu njoo kwanza hapa tuzungumze. Mke wangu bwana, mimi nilikuwa nimekaa hapa na tafakari, nafikiria fikiria mambo yangu, ndo nimekumbuka. Kumbe bwana Mandali yule sisi hajatumalizia mahali yetu. Yule bwana mahali yake walikuwa ni ng'ombe 8, katugea 4. Kwa hiyo ni haki yetu sisi kwenda kufata mahali yetu. Na uzuri ni kwamba kazi iliyofanywa na ng'ombe 4, wewe mwenyewe ni shuhuda. Tumenunua mashamba, tumeongeza lile shamba la kule bondeni la bustani lile. Maana mwaka huu tutalima sana mboga mboga. Alafu tumechukua na lile shamba la kule juu lote lile. Maana sasa hivi sisi tunakwenda kuwa matajiri kwa sababu ya kilimo. Sijui unanielewa. Sasa wamebaki ng'ombe wetu kule 4. Alafu kumbuke mwanetu sasa hivi ni mjamzito. Kwa mimi nilichokigundua na kukiona hapa, naona ni bora niende sasa hivi niwafuatilie wale ng'ombe kabla mwanetu hajajifungua, tusije tukawapoteza. Wale ng'ombe nikiwafuata, wewe sasa ndio utaniambia ama utanishauri hawa ng'ombe wa sasa hivi tuwauze ili tuendelee kuongeza mashamba, aidha tuwafuge kwa ajili ya na sisi sasa tuanze kuwa na mifugo hapa nyumbani kwetu.
Unajua Baba Nyange, mimi sioni kama kuna haja ya kwenda kudai wale ng'ombe. Kwa sababu ukizingatia Nyange kule alipo anateseka, anateseka sana mwanangu. Mimi naona hana muda mrefu wa kukaa kule, atarudi hapa nyumbani. Kwa hiyo mambo ya kudai hao ng'ombe wewe achana nao tu.
Mama Nyange, unanichanganya sana. Yaani unanipa wakati mgumu wa kukufikiria wewe ni mtu aina gani, upo kama muung'unya. Yaani kadri unavyokuwa ndivyo unazidi kuharibika. Hivi yule mtoto wetu Nyange kuja kukaa hapa na ng'ombe 4 bora nini? Si bora tupate ng'ombe? Nyange akabaki tu kule kwa mumewe. Shida iko wapi sasa? Acha kutaka kunichanganya bwana mke wangu. Mimi nimekuita kukushirikisha tuzungumze kwa sababu sisi watu wazima. Sasa unakuja unaongea vitu vya kitoto kabisa, nini maana yake? Ah, mimi sijapenda bwana.
Baba Nyange, huwezi ukamfananisha mtoto wangu na ng'ombe. Yaani mtoto wangu ana thamani sana na roho inaniuma juu ya mateso anayoyapata kule. Mimi sioni kama kuna haja bwana. Mimi ng'ombe nitarudisha tu. Tutarudisha kule, lakini mtoto wangu lazima arudi hapa nyumbani.
Sawa. Kwa kuwa umesema masuala la ng'ombe tutarudisha, basi hilo jukumu mimi nakuachia wewe. Tafuta ng'ombe 4 wa yule bwana. Tuchukue ng'ombe wetu sisi tumpelekee kule, tuchukue mwanetu turudi naye nyumbani. Sawa? Na ukihisi hauna uwezo wa kupata ng'ombe 4, basi hakikisha tunafuata ng'ombe wetu sisi kule 4, mtoto ule tunamwacha kule. Usije ukanishirikisha eti mimi ndo nikatafute ng'ombe kwa ajili ya kumrudishia yule bwana. Ni swala ambalo haliwezekani na halitowezekana.
Bwana Mandali, mimi nimekuita. Kukuita kwangu kuna mdada amekuja hapa lakini ajitambulisha kwamba yeye mwalimu. Na mwalimu wa yule mke wako. Nani huyu?
Nyange.
Kana kwamba amekuja hapa kuja kushtaki umemuoa binti bado mdogo na vile vile ushamjaza mimba.
Umenielewa? Lakini
Ni mwalimu gani? Yule kibonge yule.
ndio huyo huyo kibonge kibonge kidogo kifupi fupi hivi cheupe cheupe. Ajifanyie mtetezi wake za watoto. Sio, umenielewa? Sasa baada ya kuniletea habari mimi nikaona hata mimi bwana wangu nikuite nikwambie, yani ujue kabisa kitu gani yule mwalimu anataka kukifanya na kitu ninachomuona atakuja kukuletea matatizo mbeleni.
Mwenyekiti. Yule mke wangu ni ndugu yake.
Ana.
Sasa ananifatafata nini?
Mimi mwenyewe nilimwambia kimbele mbele kitakuponza, nishamwambia kimbele mbele kitakuponza.
Anaingiliaje maisha yangu? Mramtema mura. Nitamua nende sero.
Ndio maana nimekuita uje mapema ili nikwambie nini kinaendelea.
Wewe unanijua vizuri mimi. Sitaki ukomfi na majirani. Sitaki ukomfi na watu. Nitamkata kata vipande mwenyekiti. Nende kufa sero mwenyekiti. Mimi sitaki ujinga na mtu. Ndamtema mapanga mura. Ndamtema mapanga mwenyekiti.
Sasa mapanga tena kujaje mapanga yanakujaje kujaje ndugu yangu?
Nitamua nende sero.
Aye.
Here.
Sasa naye ndugu yangu tena na mapanga tena ndugu yangu na mapanga mzee na mapanga kweli. He. Shida hii. Baada kusuluhisha tena nataka kuua.
We binti,
Abe.
hivi
Za asubuhi dada.
sina haja na salamu yako. Leo ni zamu ya nani kukamua ng'ombe?
Ya kwangu.
Alafu umelala mpaka saa hizi. Hujisikii haya? Unadhani umekuja hapa kulala? Hapa umekuja ni kazi tu. Hakuna mtu kukufanyia kazi hapo. Usije ukafikiri eti kwa ajili ya hicho kitumbo chako mimi nitakufanyia kazi zako. Hakuna kitu kama hicho. Hapa unatakiwa ufanye kazi na unisikilize mimi kwa kila nitakachokuambia. Hapa hujaja kulala. Hapa umekuja kufanya kazi na sio kulala. Hakuna kukufanyia kazi zako hapa. Nahitaji uende sasa hivi. Hichi kitumbo chako hichi ndo kinakufanya unashindwa kufanya kazi. Kwenda haraka kakamue ng'ombe. Una adabu. Haraka. Mjinga mkubwa wewe, unafikiri umekuja kwenye starehe hapa? Yaani bado umezubazuba tu hapo. Nenda kakamue maziwa huko, mimi nahitaji kunywa chai. Shenzi mkubwa wewe. Kwenda.
Aha. Mwalimu, nilikuwa nakuja kwako. Na tena nashukuru nimekukuta hapa. Hivi mwalimu, kuna jambo gani nililokutendea ambalo mpaka linafanya unifuatilie kwenye maisha yangu? Nimekutendea nini wewe? Ama nimekosa nini kwenye maisha yako? Nini ndio kosa mimi? Nakosa gani? Nakosa gani? Mwalimu, ulishawahi kuniletea chakula wewe? Ulishawahi kunilisha wewe?
Nisikize nikwambie Mandali, kama ungekuwa huhitaji nikufuatilie, usingemuoa mtoto mdogo tena ni mwanafunzi na kumpa ujauzito.
Sasa mwalimu, ulitaka hiyo mimba nikutie wewe? Niambie, ulitaka hiyo mimba nikutie wewe? Nisikilize mwalimu, mimi sitaki ugomvi na majirani. Sitaki ugomvi na majirani. Mwalimu, mimi ndio karukarange mtoto wa nyoka mwana ganga rezama kwenye maji bila makende kuroa. Ndio mimi nitakufanya kitu kibaya. Nitakufanya kitu kibaya mwalimu. Na unanijua, sio kama unijui, unanijua. Sasa wewe endelea.
Yaani we Mandali, wewe ipo siku yako.
Hivi Nyange rafiki yangu, ilikuwaje ukakubali kuolewa ukiwa na umri mdogo kiasi hicho?
Ni wazazi rafiki yangu, kweli sijapenda.
Yaani kinachoniuma Nyange, ulikuwa mwanafunzi bora sana darasani, lakini ona saizi unahangaika na kuchunga hizi ng'ombe. Mbaya zaidi ushakuwa mjamzito, unateseka tu maskini ya Mungu.
Ndio hivyo sasa nitafanyaje? Haya yote yalikuwa maamuzi ya baba.
Na wala mimi sikuruhusiwa kukataa chochote. Basi naomba unisaidie kama inawezekana.
Kwa hiyo uko tayari nikusaidie?
Ndiyo, nipo tayari.
Sasa sikiliza, mimi nitakutorosha hapa, kuna sehemu nitakupeleka. Tena ikiwezekana tuondoke hata sasa hivi. Sasa hapa tupitie huko hivi.
Unamubeba mke wangu na kwenda naye wapi? Unakwenda naye wapi na kurisa? Wewe nitakukata shingo wewe. Nitakukata kichwa. Nitakukata nakwambia. Hey, toka. Tena ni marufuku kanyaga hapa. Ukikanyaga hapa. Halafu wewe. Hebu kuja huku. Hey, unaleta watu kwenye ng'ombe yangu. Unataka kunitia hasara? Yaani unaleta watu kwenye ng'ombe wangu. Unataka nini?
Naomba unisamehe.
Unaleta watu kwenye ng'ombe wangu unataka nini? Sasa leo wanijua mimi ni nani? Ngakugeje.
Sitarudia tena, utaniumiza mume wangu.
Unataka mimi nifanye nini? Naleta watu. Shika. Unaleta watu kwenye ng'ombe wangu. Leta watu kwenye ng'ombe wangu. Hey, wanichoi vizuri. Na leo utalala hapa hapa mpaka asubuhi. Na leo utalala hapa mpaka asubuhi. Utalala hapa hapa. Chinka mmoja wewe. Nataka kunitia hasara mimi. Mimi mwanaume mzima naharibu akili yangu kwa sababu yako wewe. Utalala hapa. Sasa subiri.
Hodi. Hodi. Habari za asubuhi.
Salama tu. Vipi baba mkwe?
Mwanangu yuko wapi? Sina kuuliza wewe, mwanangu yuko wapi?
Hivi baba mkwe. Ni mtoto wako ni mke wangu?
Haya sawa. Mkeo yuko wapi?
Hey, uliza hivyo bwana. So nauliza mwana wangu, mwana wangu. Twende tukamwone mtoto wako. Hey. Mwana mtoto wako amelala hapa toka jana, amelala toka jana mpaka leo, na utalala kesho, utalala kesho kutwa, na utalala hapa siku zote, hata wiki. Unataka kunitia hasara wewe? Ona cha ng'ombe mimi nimenunua kwa shilingi ngapi? Nimenunua bei gani ng'ombe mimi? Sasa baba yako anakuja kunipiga mikwara kama nani? Je, wewe utalala na baba yako siku moja. Wewe utalala na baba yako. Baba yako ndo atakuoa. Jinga wewe. Unataka kuleta mambo ya kipumbavu ya kwangu.
Mwalimu! Mwalimu! Shikamoo mwalimu.
Marahaba, hujambo?
Mimi sijambo. Nilijaribu kuangalia leo kwenye mazingira ya shule lakini nilikukosa. Nashukuru nimekuona hapa. Hivi mwalimu, una mpango gani kuhusu binti Nyange?
Naumia sana kuhusu hili na natamani sana kumsaidia ila nashindwa, sijui naanzia wapi binti yangu.
Hivi unaonaje mimi na wewe tukiungana kuhakikisha tunamkwamua Nyange kwenye hili janga alilokuwa nalo?
Hivi itawezekana binti yangu? Maana ndani ya hichi kitongoji nimeona kuna ugumu sana na kuna unyanyasaji sana ndani ya hichi kijiji, hasa kwenye mabinti wadogo. Sijui naanzia wapi.
Sasa mimi naona tufanye hivi. Twende serikali za mitaa tukate kibali cha kuitisha mkutano wa wanakijiji wote. Mimi naamini mwalimu, kwenye ule mkutano lazima tu tutapata watu ambao watatuunga mkono.
Sawa, nahisi hiyo ni idea nzuri sana. Hebu tuende nyumbani, tutajua cha kufanya.
Usije ukafikiri nimekuleta hapa sio kwa sababu eti wewe ulikuwa unateseka kwa mumeo. Hapana, hilo naomba ufute kabisa kwenye kichwa chako. Isipokuwa nimeamua kufanya hivyo kwa kuwa yule mumeo hajamaliza ng'ombe zangu, hakumaliza posa. Ndio maana nimekuchukua nimekuleta hapa. Na endapo ikitokea leo kesho kaleta ng'ombe zangu hapa, na wewe unatoka unakwenda kuishi na mumeo. Tumeelewana?
Mme wangu, yani sikubaliani na hilo swala kabisa. Mimi mtoto wangu hawezi kurudi kule kwenye mateso. Eti kisa ng'ombe. Yaani hata azilete leo hapa. Huyu mtoto hawezi kutoka hapa, ataendelea kukaa hapa.
Unajua mama Nyange, wewe unataka kunipandisha mimi hasira bure. Unaona bwana? Hivi huyu sio kama ananyanyasika. Huyu anafundishwa jinsi ya kuishi na mume. Sio, unanielewa? Sio kama ananyanyasika. Sasa wewe mzazi, badala ukae umuelimishe mwanao ni jinsi gani ya kumvumilia mwanaume, wewe ndo unakuwa namba moja kutaka kuvunja ndoa ya mwanao. Wewe ni mama wa aina gani?
Kwa mafunzo gani? Mafunzo ya kupigwa kama mtoto? Mafunzo ya kufungwa juu kama mbuzi? Mafunzo ya kushinda anaita mvua kutwa nzima? Mimi siwezi kabisa kuvumilia hiyo hali. Huyu ni mtoto wangu na mtoto wangu ananiuma. Uchungu wa mwana ujuaye mzazi, na mzazi wake ndo mimi. We naona una uchungu. Yaani huyu mtoto hawezi kutoka hapa. Atakaa hapa hapa kwa yule bwana arudi. Nimeshasema na mimi.
Kwa hiyo umepanga sasa hivi kubishana na mimi. Unanipandishia sauti mbele ya mwanangu. Ili mwanangu mimi anichukuliaje? Eh? Anichukulie mimi ni mnyonge sana kwako wewe. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe unataka kukaa na huyu hapa ili tumbo atalea nani? Mwacha kakae huko mumewe alee tumbo lao wapate mtoto wao. Wewe unataka kukaa na mke wa mtu ili iweje? Msiniletee upuuzi huo bwana. Sitaki.
Kwani litumbo lina ugumu gani? Lina kazi gani ya kulilea? Kama hutaki kulea nitalea mimi mwenyewe. We niache mimi na mtoto wangu, lakini ninachokisema mtoto wangu hatoki hapa. Ataendelea kukaa hapa hapa kwa yule bwana Bandidu arudi.
Usifanye huyu mtoto kama wa mizimu bwana. Na huyu mtoto wa kwako peke yako. Huyu ni mtoto wa kwetu wote. Na hata maamuzi yanapofanyika, kumbuka mimi ndio kichwa cha nyumba hii. Sasa huyu mtoto hapa harudi. Hapa nyumbani kwangu mimi hawezi kukaa kama yule bwana atakuwa amelipa mahari.
Na mimi nimesema anakaa.
Sasa tutaona sasa. Wewe unataka kushindana na mimi? Wewe vipi bwana? Alafu usije ukarudia swala lako la kunipandisha sauti. Sitaki. Usitake mtoto aone mimi nataka nikufanyie nini. Sitaki. Nadhani tumeelewana. Allah.
Hivi mume wangu, hivi ni kweli kabisa unaona kwamba ng'ombe hawa tulioko nao ni wachache, halafu yetu unataka kuwachukua ng'ombe wanne, wanne kabisa wote hao, ukamalizie mahari kwa kile kitoto, kisa hiyo mimba. Hivi unasahau kama ufahari wa watu wa eneo hili ni ng'ombe? Na sisi tunavyofahamika watu maarufu, watu mashuhuri kwenye huu mtaa, alafu uje upunguze, uone kama tunajidhalilisha.
Hivi sasa hapo kuna kosa gani?
Hivi hili linakuingiaje akilini? Eti kuna kosa gani? Unaona ni sawa kabisa.
Hivi unasahau yule mtoto ana mimba yangu. Na nataka kunisalia mtoto. Wewe rini ukabeba mimba ukataka kunisalia mtoto rini? Ulisha kunisalia wewe?
Kwa hiyo tatizo ni hiyo mimba.
Sawa, sikatai, ana thamani kwa sababu ana mimba yako. Lakini kuna kitu unasahau. Wewe ni alwatani wa hili eneo. Watu wote wanakuogopa. Hakuna unachosema usisikilizwe wewe. Una mamlaka ya kwenda kumchukua yule mtoto bila ng'ombe hata mmoja. Kuna neno gani unaweza ukatamka wasikusikie wale wako? Hebu tumia mamlaka yako bwana.
Hapo unaona kama una akili. Subiri. Hey. Habari gani?
Karibu.
Ifi baba mkwe, ni jambo gani niliweza kutendea pao kama kufanya hayo? Hivi baba mkwe unakuja nyumbani kumchukua mke wangu na kumleta hapa bila ruhusa yangu kweli?
Yaani kama unavyozungumza kwa kusema mimi na wewe tulishaongea muda. Lakini nilikuwa nategemea ujio wako wa sasa hivi hapa utakuja na wazee, utakuja na mshenga, lakini tofauti umeamua kuja peke yako. Yaani umekuja kiuni. Nini maana yake? Ina maana wewe umeoniheshimu.
Kwani mshenga ndo anaweza na mke wangu au mimi ndo nalala na mke wangu? Kama ni mali baba mkwe, nilisha kueleza kwamba nitamaliza. Lakini kwa sababu gani ambao unakuja nyumbani unamchukua mke wangu na kumleta nyumbani kwako? Mke wangu yuko wapi?
Utakapomalizia palipobaki, njoo uchukue mkeo hata kesho. Chukua mkeo, nenda kaishi naye.
Hivi mali zangu kuchukua wewe? Ukuchukua mali zangu wewe? Ng'ombe zangu nne si nimeleta hapa?
Kwani makubaliano ilikuwa ni ng'ombe ngapi?
Hata kama ng'ombe nne si nisema nitamaliza.
Maliza uchukue mwanamke. Kwani yule hizo ng'ombe nne tayari umemtumia na sasa hivi mtoto mjamzito yule? Au maana yake wewe unategemea hujamtumia yule? Acha kunipandishia pandishia bwana.
Hivi baba mkwe, mimi sitaki ugomvi na majirani. Sitaki ugomvi na watu. Na mara nyingi nakwambia sipendi ugomvi na watu. Sasa wewe unanitaka mimi nikukate kate mapanga. Nitatenganisha kichwa na kiwiliwili baba mkwe. Uanze kuniambia mko na tabia mbaya. Nitakufanya kitu kibaya ukaniweke sero. Hey, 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 hey. Ndakugashe.
Sikiliza nikwambie. Hapa nyumbani kwangu. Sio unakuja unapandisha pandisha sauti tu, unaongea na mimi kama unaongea na wavuta bangi wenzio huko. Umeelewa? Unapoongea na mimi lazima uwe na adabu. Mpuuzi wewe. Hivi unafikiri kupayuka payuka huko mimi ndo nikuogope au? Ala.
Mume wangu, mimi naona wiki mbili alizosema sio nyingi. Hebu mpe mke wake aondoke naye.
Nyange. Nyange. Njoo. Haya, mkeo huyo hapo mchukue muondoke.
Siku nyingine ukija nyumbani kumchukua mke wangu, usimchukue mke wangu bila taarifa, bila ruhusa yangu. Mimi ndo karukarange toto nyoka maana genge reza makoje maji bila makende kuroa ndo mimi.
Chukua mkeo muondoke. Mwanaume anaimba taarabu, wewe unakaa unaimba imba taarabu vipi?
Twende.
Wewe kama unaweza fanya. Wewe unanichukuliaje kwa? Wewe unanichukulia mimi poa? Mimi mwenyewe mafia vile vile. Alafu mke wangu, umeona sasa? Wewe ndio ulikuwa unachongoa mdomo hapa. Hey, aje mtoto arudi. Haya, mbona hapo umekaa kimya? Sasa kama wewe kweli ulikuwa unamtetea mtoto, ulitakiwa hapo ndo pakutia neno. Lakini mwenyewe kaja hapo umekaa kimya na wewe ndio ulotoa idhini mtoto aondoke. Sasa ndo tunatiana aibu sisi.
Mume wangu mapanga yule. Pale alipo kwenye koti ya kosi panga yule. Sasa unafikiri akikuua wewe mimi nitabaki na nani?
Habari kijana wangu.
Salama, karibuni.
Tumekuja hapa kukupa taarifa na kukualika kwenye mkutano wa kesho saa 9 kamili. Mkutano wetu unahusu kupinga ndoa za utotoni pamoja na unyanyasaji wa Nyange. Kwa hiyo Tunakuomba wewe kama kijana pamoja na familia yako kuweza kuhudhuria katika mkutano huu ili kufanikisha yale ambayo tumeadhimia.
Kwa nini mliamua kutumia njia hii? Au mliona ndo njia sahihi kwa upande wenu? Mimi nafikiri ni bora mngeshirikisha vyombo vya sheria ikiwemo polisi au kutoa taarifa kwenye viongozi wa serikalini ikiwemo mwenyekiti wa kitongoji pamoja na mtendaji. Lakini mmefanya tofauti, ni kwa nini?
Kote huko tumepita, lakini tumeona wote wako upande wa Mandari. Kwa hiyo sisi tumechukua jukumu kama wananchi ili kuweza kufanikisha jambo hili. Sikia Bwana Mandari, huu ndo mwisho wa ukatili na unyanyasaji wako ndani ya hichi kitongoji. Gonga.
Wenyewe.
Shikamoo.
Marahaba binti yangu, jambo.
Sijambo.
Mheshimiwa diwani tumemkuta.
Hapana mjomba.
Mama,
Hapana, yupo.
basi sawa, tumekuja. Tunaomba kwanza usome hapa. Kunasemaje?
Tupinge ndoa za utotoni.
Na kule nako kunasemaje?
Tukutane kupinga unyanyasaji wa Nyange.
Sasa naomba baba na mama wakija wape ujumbe huu. Tukutane kesho kwenye uwanja wa makutano saa 9 kamili kwa ajili ya kutetea haki za Nyange. Sawa? Na kuomba usisahau hilo binti yangu, sawa?
Sawa.
Usisahau.
Sawa.
Haya, asante.
Haya, karibuni.
Asante.
Baba Nyange, si unamjua yule Mwalimu Sesi?
Namfahamu.
Sasa Mwalimu Sesi ameandaa mkutano kwa ajili ya kupinga ndoa za utotoni. Pia kwa ajili ya kupinga ndoa ya mtoto wetu Nyange. Yaani katika kijiji hiki, yani pangekuwepo watu hata watatu kama yule mwalimu, yani naona tungefika mbali. Yaani mimi ninachokiona hapa, tumuunge mkono mume wangu, tushirikiane naye katika hili. Maana mtoto wetu anavyoteseka kule, pengine huyu mwalimu anaweza akafanyika msaada.
Unajua unanishangaza sana mke wangu. Kwani huyu mwalimu ni ndugu yako? Ana undugu na mimi? Na kwa nini aamue kuingilia familia yangu na sio familia yake? Ananitafuta nini? Sasa naomba unisikilize mke wangu. Mimi naongea nikiwa ndiyo kiongozi wa hii familia. Ni marufuku kukanyaga kwenye huo mkutano. Nisikuone na wala nisisikie umeamua kushirikiana nao. Ila kama wao wataweka huo mkutano, waache wafanye. Lakini wewe ni marufuku kukanyaga. Nadhani umenielewa.
Yaani mume wangu, Nilijua wewe utakuwa mstari wa mbele kuniunga mkono au tumuunge mkono wote kwa pamoja yule mwalimu. Kumbe wewe ndio kwanza unapiga vita. Hivi kweli unafurahishwa na mateso anayopewa yule mtoto wetu kule? Unafurahishwa kabisa na uko tayari kabisa kuona yule mtoto anaendelea kunyanyasika kweli? Mimi siwezi kabisa. Kama wewe hauko tayari, mimi nitashirikiana naye.
Sawa. Kama umeamua tubishane nenda. Lakini mimi sipo tayari kuukumbatia ujinga. Sipo tayari kuukumbatia upumbavu. Alafu eti mimi niwe miongoni mwenu. Siwezi kufanya hivyo. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwangu mimi. Na huyo mwalimu wako anachokitafuta atakipata.
Vipi Nyangi, Bwana Mandari yupo?
Hayupo, ametoka kidogo.
Na mke mwenzio?
Wametoka wote kwa pamoja.
Sasa nisikize kwa makini sana. Wanakijiji wote tumeungana kwa pamoja kuhakikisha tunatokomeza unyanyasaji ambao unaopitia. Kwa hiyo kesho tumeandaa kikao. Tunachokihitaji kutoka kwako ni wewe kuhudhuria pale. Na ukishahudhuria pale Nyangi, naomba uongee kila kitu bila kuogopa chochote. Sawa? Yaani usiogope chochote. Uje utoe ushahidi ili bwana ikiwezekana afungwe apeleke gerezani. Sawa?
Sawa. Asanteni sana. Nitazungumza kila kitu wala hata msijali. Asanteni kwa kweli, Mungu awabariki sana.
Usituangushe sasa.
Hayo sitowaangusha na kuahidi.
Uhakikishe unakuja kwa wakati. Tumeiandaa kitu ni kwa ajili yako.
Aya, basi sawa.
Haya sawa. Ngoja mimi niende.
Aya, sawa.
Ifi, wewe ni mke wa kwangu au ni mke wa baba yako?
Mimi si wa kwako tu mume wangu.
Sasa baba yako anasema nakunyanyasa. Kweli nakunyanyasa mimi?
Hapana.
Uri chakula.
Nakula.
Kila mtu unamnyanyasa, kila mtu unamnyanyasa, kila mtu unamnyanyasa. Nakunyanyasa wapi?
Lakini mume wangu, naomba basi hata uniruhusu niende kliniki. Maana tangu nimebeba ujauzito mpaka leo sijawahi kuhudhuria hata kliniki kweli.
Baba yangu alisalia nyumbani. Mama akasalia nyumbani. Na wewe utasalia hapa hapa.
Lakini siku hizi mambo ni mengi yamebadilika. Kuna na magonjwa kule tunatakiwa tuende tukaangalie, tupimwe kila kitu.
Kama kuna jambo lolote nitadiri nalo mimi, so wewe.
Mwenyekiti, mwenyekiti. Twende kule hivi kuna shida mwenyekiti.
Shida gani tena?
Naona kama maiti kule hivi mwenyekiti, sijui ni mtu ameuawa sijui ni nini mwenyekiti. Wewe twende kwanza.
Wapi? Hebu twende kwa.
Wewe twende ukaone mwenyekiti.
Yaani nyinyi mnaoshana miguu? Hamna taarifa zilizopo.
Taarifa gani?
Yule mwalimu Sesi yule mwenye kikao chake amekufa. Amekutwa ameuawa huko na watu wasiojulikana.
Sasa hizo ndo habari za kushangaza.
Ina maana wewe hizi taarifa hazikushtui?
Na bado bado yule mwanafunzi, bado yule mwanafunzi.
He? Wewe kinachokuuliza ni?
Dada, mimi sina mtetezi yoyote aliyebaki sasa hivi. Mwalimu tu ndio alikuwa mtu wa pekee kwangu. Nani tena atanisaidia mimi?
Aha. Kumbe ndo alikuwa mtetezi wako. Mtu. Eti huyu mkeo Nimemkuta huko nyuma anajiliza. Tena kilio cha kwiki kabisa. Madai yake kafariki mtetezi wake huyo Madam Sesi. Maana yake ni kwamba huyo marehemu huyo na huyu lao hili.
Kalete fimbo. Leta na kamba. Leta fimbo na kamba. Leta. Nifanye kitu.
Yaani mama, mimi sikuwa na nia mbaya kabisa. Nia yangu ilikuwa njema. Ni kuhakikisha tu tunamsaidia Nyange kwenye hili janga ambalo linamkuta. Lakini saizi naogopa mama yangu. Baada ya kifo cha mwalimu, na mimi nahisi naweza kuuawa muda wote kuanzia sasa.
Ni kweli binti yangu, hali inavyoonyesha sio nzuri kabisa. Hata mimi mwenyewe naanza kuingiwa na wasiwasi juu yako wewe. Mimi ninachokiona tumwachie Mungu tu. Mungu mwenyewe ndiye anayeweza. Sio kwamba siumii kuhusu binti yangu, naumia tena sana, tena sana tu. Ila kama unavyojua sisi wanawake hatuna sauti juu ya waume zetu. Kwa hiyo ninachokuomba binti yangu, wewe nenda kaendelee na masomo. Mwenyezi Mungu akutangulie, maana mimi naona wa kwangu ndameishia hapo.
Ila mamangu, nilishaamua kuyavulia maji nguo, hivyo sina sharti kuyaoga. Mimi niko tayari kuuawa, lakini hakikisha tu namsaidia Nyange. Mimi nitajua nini cha kufanya. Naomba niende.
Haya binti yangu, nitazidi kukuombea Mwenyezi Mungu akusimamie.
Baba Nyange. Shikamoo baba. Samani, naomba tuongee kidogo. Hivi kwa nini uliruhusu Nyange aingie kwenye ndoa za utotoni? Kitu ambacho ukijui mzee wangu. Mwanao Nyange alikuwa na akili sana darasani. Alikuwa anatuongozea kwenye darasa letu. Na mijadala yote ya kishule tulikuwa tunamtegemea mtoto wako kwa kama kiongozi wetu. Lakini cha ajabu mzee wangu, umeenda kukatisha ndoto zake. Kwa sababu gani?
We binti, umetumwa? Eh? Hivi nyinyi mabinti wa mtaa huu mpoje lakini? Na sio wewe, yani watu mpo wengi wenye akili kama kwako wewe. Hivi mwanangu mimi leo kustirika kupata ndoa kwenu imekuwa tena kama wimbo wa taifa. Muda wote mnakaa mnamsema tu. Nia yenu nini sasa? Eh? Mtoto wa kike akifika umri ule basi anatakiwa apate mume, atengeneze familia. Asome asome nini bwana? Ah, acheni kunisumbua mimi.
Najua ni usi chochote, lakini Nyange ni binti kama ambavyo mimi hapa nilivyokuwa binti. Hivi baba, hebu fikiria kidogo. Ungeruhusu Nyange akasoma, kesho na kesho kutwa akawa rais, utajivunia kuwa baba wa rais?
Acha kunichekesha binti. Ha! Yaani mwanangu mimi asome awe rais? Ah, kitu hicho hakiwezekani. Ah, hatari, haiwezekani. Nyinyi watoto wa kike hamtakiwi kabisa kusoma. Hasa kwa umri mliofikia. Hata wewe nakushauri, kama umempata mwenza wako, basi wewe ni bora ukaolewa ukatengeneza familia. Na hiyo ndo sifa ya mwanamke. Hakuna kitu kingine. Elimu wa kusoma waachieni watoto wa kiume. Sijui unanielewa?
Hivi umesahau hata rais ambaye yuko madarakani saizi ni rais wa kike? Nyange anaweza kuwa rais wa kike wa pili. Hivi leo Nyange angesoma, angekuwa tajiri, singekubadilisha maisha yako? Ungekuwa na maisha mazuri, ungekuwa na nyumba, ungekuwa na magari mazuri. Aya, ushamuozesha Nyange. Nini faida yake? Nini faida yake? Mtoto ananyanyasika tu huko. Najua unaumia kama mzazi, lakini tatizo alilonalo hauna mahali za kumrudishia yule bwana. Sasa mimi naomba nikuahidi kitu. Mimi nina ng'ombe za ulisi pale nyumbani. Mimi niko tayari kutoa ng'ombe zangu ili tukamtoe Nyange pale, kwa sababu Nyange anateseka mzee wangu. Nyange akabebeshwa majukumu ambayo sio hata umri wake. Na kama uamini kama mwanao ananyanyasika, tutoke mguu wako mguu wangu, twende kumuone binti yako anavyoteseka.
Sukuma twende, twende. Twende, twende. Mbona mvivu? Sukuma bana. Eh?
Nachoka.
Yaani vimbao viwili tu hivi unasema umechoka. Kila siku unakula ugali tu wa bure. Unakula ugali wa bure tu vimbao viwili unasema umechoka, nachoka nini? Hebu sukuma twende, twende. Kila siku unakaa unakula tu ugali wa bure tu unajaza tumbo. Alafu unasema eti umechoka, umechoka vibao viwili tu, vimbao gani hivi?
Kweli nimechoka mume wangu.
Hey. Sukuma.